Mikono yangu nainua. Ita Baba, Baba, ita Baba, yote masia mbele yangu ninainama. Oh, mimi ninakuabudu Baba, ninakuinulia mikono yangu asubuhi ya leo. Ita Baba, Sema Baba, Baba yangu, sema Baba, Baba yangu, ita Baba, mwambie Baba nakuabudu asubuhi ya leo. Mbele zako ninasujudu kwako Baba yangu, ninakuabudu sifa na baraka. Nainua mikono yako, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Ningemezwa na dunia pasipokuwa neema yako, ningekuwa nimesahaulika. Pasipokuwa na nguvu zako, kama siyo
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Ulinipigania msalabani,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
ukateswa kwa sababu yangu Baba, ukateswa kwa sababu ya dhambi zangu.
Rehema, rehema tele,
Baba, sema Baba, Baba,
umejawa na rehema, na rehema tele.
kama siyo nguvu zako ningeitwa nani siku ya leo? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na neema tele, umejawa na neema na neema tele, kama siyo
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
ningelikuwa wapi asubuhi ya leo Baba yangu?
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Niliteswa kwa sababu yangu, nilikuwa mtu ambaye sifai mbele zako.
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Baba yangu,
Umejawa na rehema, na rehema tele.
Namwambia tu Baba asante. Kama sio wewe Yesu ningekuwa wapi? Ningeitanishwa na nani Baba yangu?
Tazama nchi imenyamaza kimya. Baba, nchi imenyamaza kimya. Wengi Jehova wanalia, lakini Mungu wa Israeli, wewe tu mwenye nguvu zote. Baba, siati Jehova, ningekuwa wapi nikupiga magoti nikwambie Baba, asante Mungu wangu, asante Jehova Jire. Baba, magoti yangu, Baba, mikono yangu, nakuinulia Yesu, nakuinulia Yesu. Nasikia sauti ya Baba inanena kwa mtu ndani, nasikia sauti ya Yesu ikinena kwa mwanadamu ndani. Kuna Mungu na Mungu ananenewa, kuna jambo Mungu ananena ndani ya mwanadamu, kuna jambo tu Mungu anakunenea. Na hisi Roho wa Bwana yuko hapa, na hisi nguvu za Baba ziko hapa, na hisi neema ya Yesu iko mahali hapa. Kuna mtu Baba ananena naye, kuna mtu Baba ananena naye. Baba, peroya peana roho yako mbele za Baba. Kuna kitu ananena ndani mwako. Oh Yesu, oh Jehova, tusaidie, tusaidie mwana wa Adamu. Oh Yesu, hakuna mwingine kama wewe Baba, ninakuita tu Jehova, wewe Mungu wa Israeli, wewe Mungu uliyekuwa na Musa, ukanena naye juu ya mlima, ukanena Baba, ukanena na mitume, Naiti Baba, nena na sisi Baba, nena na kanisa lako. Umesema mahali hapa jina lako, walio ndani ya jina lako, walio ndani ya jina la Yesu. Oh Jehova, sema wale wameokoka kwa jina la Yesu, nasema waliokubali jina la Yesu. Baba, nasema nasema oh Yesu wa Nazareti, Mungu Jehova, tusaidie Jehova, Jehova, oh Yesu wa Nazareti, oh Yesu Jehova mtakatifu, Jehova, oh Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, oh Jehova, oh asante Jehova, asante Baba yangu, asante. Wewe ni Mungu zaidi ya yote. Inua mkono wako juu, mwambie Baba asante. Kama Baba umesema utakuja kwa hiyo njia kunibariki Baba yangu, Baba yangu asante. Inua tu mkono wako mahali ulipo. Kama Baba umekuja Jehova kwa hiyo njia Baba kunibariki, kunipeleka mahali pengine, kunitoa mahali nilikuwa, ukanipeleke mbali. Ninasema Baba wa mbinguni, kama ulikuwa mtu wa kuomba, Yesu anakuja kukuinua tena, utakuwa mtu wa kupeana. Kama ulikuwa mtu ambao haukuwa unajua, haukuweza kupeana, lakini Baba siku ya leo atafanya upeane, maana baraka za Baba ziko mahali hapa. Baba yuko mahali hapa, nasema kuna baraka ziko mahali hapa. Kama uko tayari, Yesu wa Nazareti, Baba yangu tusaidie, Baba yangu tuongoze katika neema. Oh Yesu wa Nazareti, Baba yangu asante. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu katika jina la Yesu Kristo. Mungu apate akupie nguvu na kuongeze na kutie katika imani ya mafuta. Oh, asante.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tukiendelea tu kwa hiyo uombezi, ninaingia kwa neno straight away kwa sababu evangelist ameshaomba. Ninaingia kitabu cha Yeremia, Jeremiah chapter 1, from verse 4 to 10 inasema, "The word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Ah, sovereignty Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child.
But the Lord said to me, "Do not say, I am only a child. You must go to everyone I sent you to and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you and will rescue you, declares the Lord." And then tukienda kwa hiyo hiyo Jeremia tu, Jeremia 23, Jeremiah chapter 23 verse 23 and 24 inasema, "Am I only a God nearby, declares the Lord, and not a God far away? Can anyone hide in secret places so that I cannot see him, declares the Lord. Do not I fill heaven and earth, declares the Lord." Then we go to Luke chapter 10. Luke chapter 10, from verse 1 to 7. Inasema ya kwamba, "After this, the Lord appointed 72 others and sent them two by two ahead of him to every town and place where he was about to go. He told them, 'The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Go, I'm sending you out like lambs among wolves. Do not take a purse or a bag or sandals, and do not greet anyone on the road. When you enter a house, first say, 'Peace to this house.' If a man of God is there, your peace will rest on him. If not, it will return to you. Stay in that house eating and drinking whatever they give you, for the workers deserve his wages. Do not move around from house to house." Then the same chapter from verse 16 inasema kwamba, "He who listens to you listens to me. He who rejects you rejects me. But he who rejects me rejects him who sent me." The 72 returned with joy and said, "Lord, even the demons submit to us in your name." Jesus replied, "I saw Satan fall like lightning from heaven. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. However, do not rejoice that the spirits submit to you, but rejoice that your names are written in heaven." At that time, Jesus, full of joy through the Holy Spirit, said, "I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned, and revealed them to little children. Yes, Father, for this was your good pleasure." Nafikiri tutafika tu kwa sababu nimeteremshia vitabu mingi, lakini zenye nimeona zikinisukuma sana ni kuanzia hii kitabu ya Yeremia. In that Mungu anasema anapokuchagua kufanya kazi yake, of course sisi kama binadamu we have so many excuses. Mungu anakuchagua ufanye kazi yake na wewe unaanza excuses. Oh, siwezi fanya hii. Oh, siwezi fanya hii, itanishinda. Lakini unaposoma kuhusu Yeremia, Mungu mwenyewe anamwambia that before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation. Mungu anakuchagua hata kitambo uzaliwe ama uwekwe kwa tumbo ya mama yako. Hiyo ndio Biblia inasema. Na kila mtu Mungu amekupangia kazi yako kwa ulimwengu wake kuja kufanya kazi yake. Nasema hivyo kwa sababu hii maombi tunaendelea naye hii ya fasting and praying inateremsha maneno mingi kwa anga na inaonyesha ile mipango imepangwa zenye sisi kama binadamu hatujui. Na nimekuwa nikishare na pastor, nikamwambia kwamba wakati nilipomaliza kuomba saa 9 ya usiku, kitu kama Wakati nimelala, it was almost after 10 minutes, nikaona ya kwamba hawa watoto wa Sunday school inafaa tuwaweke kwa maombi sana, because iko attacks zinatumwa na hizi attacks, kwa sababu wewe mtu mzima saa zingine unajua kuomba, wewe unaweza kuepukana na hiyo mzigo, lakini hao watoto wetu wadogo wa Sunday school ni vigumu sana. So wakati wewe mzazi unaingia kwa maombi, na wakati unaingia kwa maombi unaomba na roho moja, unaomba kwa Mungu. So unakuta ile mitego ilikuwa inatuma kwa anga ya kuja kuangamiza kanisa la Muthurwa. Mungu mwenyewe anakuonyesha vile hizo mitego zinatumwa, na Mungu mwenyewe anakuonyesha vile mwenyewe anashinda hizo nguvu za giza. Kwa sababu niliona mtoto mmoja hapa kwa wa Sunday school, na alikuwa wa kike. Huyu mtoto ametumiwa maadili maroho za uchawi, wamemuua na wamemweka kwa jeneza. Lakini wakati nilimaliza kuomba after 10 minutes, nikaona nguvu zimetoka mbinguni. Hizo nguvu zikaja zikagonga hiyo jeneza. Hiyo jeneza, ile mlango ya jeneza ikatoka ikaanguka huko, ikaanza kuungua. Na mtoto akaamuka akatoka kwa hiyo jeneza. So hiyo jeneza baadaye nikaona imeshika moto na inarudi back to the sender. Na hiyo back to the sender nilijaribu kufuatilia nijue hiyo back to the sender ni watu wa nje wanatuma ama ni watu wako hapa ndani wanatuma. Nikakuta ni watu walikuwa kwa kanisa, baadaye wakatoka kwa kanisa wakawa ni watu wa ulimwengu. Mguu mmoja iko kwa kanisa, mguu mwingine iko kwa mambo ya ulimwengu. So wanaenda kwa maroho kukamata kamata maroho. So wanakuja hapa wanatafuta njia ya kuangusha kanisa. So wanapotafuta njia ya kuangusha kanisa, wanakuja na kuanza kutawanya viongozi. Unakuta viongozi hawaelewani, kila wakati ni mgogoro, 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 masengenyo, masengenyo, masengenyo. So ndio wanapata nafasi sasa ya kuja kustrike, lakini wakikuta mmeshikana kwa maombi, mmeshikana fasting and praying, na mnakuja hata haya madhabahu wanatuma kwa anga hizo madhabahu zao za kuzimu, mnakuta mnazishinda kwa jina la Yesu Kristo. So hao watoto, niliona huyo mtoto already ameshakombolewa, kwa sababu hiyo jeneza imepasuka na imeshika moto na imerudishiwa back to the sender. So kanisa la Muthurwa, Mungu tunaomba Mungu atuongoze, na Mungu ninaomba Mungu afunike kanisa la Muthurwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Muthurwa liwe na umoja, kanisa la Muthurwa tujue kumshukuru Mungu, kanisa la Muthurwa tujue kufunika watoto wetu na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu attacks ziko sana na zinalenga watoto wadogo. Usione mtoto akianza kufanya vituko vituko, na wewe kama mzazi badala ya kufuatilia ujue kwani huyu mtoto anaanza kufanya vituko vituko, tabia zisizokuwa za kawaida, wewe unajifanya uoni na unaona. Wakati mabaya inatokea, unakuwa wa kwanza kuja kucriticize kanisa la Muthurwa, na kumbe wewe ulijua, uliona mwenendo ya mtoto. Badala ya kumtolea dhabihu kwa madhabahu, utolee huyo mtoto, ndio Mungu akuja apigane na hizo nguvu za giza zitoke kwa mtoto. Kwa hivyo inafaa sisi kama wazazi tukue na tutenge wakati ya kuombea hawa watoto, hata sisi wenyewe, kwa sababu unakuta mitego zingine zinapitia kwa mzazi. Zinapokuta mzazi, wewe umejikinga na maombi na mtoto umemwacha hivyo, dhabihu hujamtolea mtoto hapo tu hivyo, zinaenda zinakamata mtoto. Kwa hivyo inafaa kila mzazi, wakati nilisoma tena kitabu ya Job. Job alikuwa anatoanga dhabihu kwa watoto wake from time to time. Anasema labda wakati walikuwa kwa hiyo kati yao, maybe walimwasi Mungu, maybe waliongea neno mbaya kuhusu Mungu. So kila wakati Job alikuwa anatoanga dhabihu ya kuprotect watoto wake. Ukisoma kwa Biblia hiyo maandishi ya Job iko. Kwa hiyo inafaa sisi kizazi chenye tuko saa hii tukue watu ya kumpenda Mungu, tukue watu ya kushikana kwa maombi, na tukue watu ya kupigana na nguvu za giza kwa anga ya Muthurwa. Na nimekuwa nikiombea hata prophet. Naambia Mungu akufunika prophet mahali yako, mfunike na damu ya Yesu Kristo.
Ninamweka wakfu mbele ya Yesu Kristo kwa sababu hata pahali yako chango, prophet ameenda kutafuta zile roho zimepotea, ameenda kutafuta wale watu wanaangamizwa na waganga, wanaangamizwa na roho za ulevi, wanaangamizwa na roho za usherati na umalaya, wanaangamizwa na uchawi na uganga. Hizo ndio prophet ameenda kutafuta kuzirudisha. Na unapoenda kitabu ya John, hii nimetoka kusoma ya nani, kitabu ya Luke chapter 10, naye inasema ya kwamba Jesus sent out the 72. Na Yesu mwenyewe anawaambia ya kwamba I saw Satan fall like lightning from heaven. Alafu anasema chapter 19, that is Luke chapter 10 verse 19. Anasema, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. However, do not rejoice that the Spirit submits to you, but rejoice that your names are written in heaven. Jina lako linapoandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu wakati wa hukumu, hiyo kitabu ndio itakutetea. Na iko wakati niliteremshiwa nikaonyeshwa kila mtu ako na faili yake. Everybody, you have your file. Wakati umeshamalizana na maisha yako ya dunia, huko mbinguni kila mtu ako na faili yake, na malaika wanatoanga faili ya kila mtu. So faili yake inasoma, ulikuwa unafanya nini kwa dunia, ulikuwa unamfanyia Mungu nini? Kwa sababu hukumu yote Biblia inasema is under Jesus Christ. So kwa wakati tuko kwa dunia, tufanye mema mbele ya Mungu. Na Yesu mwenyewe amesema ya kwamba tunapofunga na kuomba, mwenyewe anakupatia nguvu za kwenda kufungua wale waliofungwa, wawe wagonjwa, wawe wamepakawa na mapepo, wawe wengine macho haioni. Yesu Kristo anakupatia uwezo ya kwenda ku place your hand on their eyes, na after placing your hand on their eyes, unategemea hilo pepo katika jina la Yesu Kristo na linarudi kuzimu. Kwa hivyo kanisa la Eden tuwe na roho moja, tuwe chini ya mchungaji wetu, tumuombee pia, kwa sababu kupigana na madhabahu chafu si kitu kidogo. Hata evangelist ninamwombea, hata mama mission, hata chairlady nawaombea, hata secretary. Tushikane viongozi wote, hata washiriki wote tushikane, tukuwe na roho moja, ili kwa sababu neno la Mungu ni gharama. Huwezi sema neno la Mungu ati ni kukaa tu itendeke. Hapana, neno la Mungu ni gharama. Unapojitolea na Mungu naye pia anajitolea kwako, anakuinua from one step to another one. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba nasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni mwenye baraka, kwa kuwa ni wewe mwenye miujiza. Mungu umesema tunapojiweka mbele yako, tunapojua uzuri wa neno lako, na wewe unasimama na sisi. Baba, ni asante kwa kuwa unaangamiza nguvu za giza zenye zinatumwa kwa kanisa kuja kuangusha kanisa la Muthurwa, kuja kuangusha makanisa ambayo watumishi wake wanakuabudu, wanakutumikia, kwa sababu attacks ziko pia, wanajaribu njia pia ya kuja kuwaangusha, ndio neno lako lianguke, ndio kanisa itawanyike, ifungwe. Hiyo ndio raha yao, lakini hizo nguvu za giza ninazikamata asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ninazichoma na Roho Mtakatifu, ninaziangamiza, ninaziamuru kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaombea prophet hata wakati hapo chango, namfunika na damu ya Yesu Kristo, namweka mbele ya Yesu Kristo. Baba, umpatie nguvu, umpatie uwezo, kwa sababu chenye anafanya ni wewe Yesu mwenyewe umesema ya kwamba wewe ndio unapatiana hizo nguvu, wewe ndio unapatiana hiyo uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaweka Pastor King mbele yako, namfunika na damu ya Yesu Kristo, Mama Mishe namfunika na damu ya Yesu Kristo, Chairlady na hata Jeni na wengine wote kwa kanisa na wafunika na damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu wa Sunday school, hata wadogo zaidi, hata wasiokuwa wa Sunday school, wote tunawafunika na damu ya Yesu Kristo of Nazareth, kwa sababu watoto iko attacks Ya kwanza kuleta weakness kwa kanisa, ya kuja kukamata watoto na kutumia watoto kama sacrifice. Ninavunja hizo nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo of Nazareth. I set our children free. I set our boys and girls free in the name of Jesus Christ of Nazareth. Baba, ninavunja zile nguvu za giza zinatuma.